Hakuna kitu ambacho ni cha ajabu na kisichovumilika hata kidogo kama kukuta mtu amepanga chumba sawa, either ni chumba na sebule, amepanga nyumba nzima, lakini anadiriki kusema kwamba hapa ni nyumbani, na pengine mtu anakuwa na familia kabisa, familia yake anajua kwamba hapa ni nyumbani. Haya huwa ni makosa makubwa sana, kwa sababu huwa yanakuja kuwa na mwisho mbaya sana, na mwisho wake lazima baba mwenye familia utaishia kudhalilika, kudharaulika hata na familia yako pia. Sasa ili kuepusha fedheha ya namna hiyo, jenga tu sema ambako wewe unatakiwa kwenda kuishi. Lakini kwa wale ambao ni vichwa ngumu, basi tutataka kuwawekea kitu kama hichi hapa, kwa wale ambao watataka kufanya maamuzi na kuwataka watu wengine waweze kuishi na kuwa chini yao. Of course mtu anaweza akakuita baba hata kama haujamzaa, ila tu ataweka kirefu chake itakuwa ni baba mwenye nyumba, tofauti na vile ambavyo angekuita baba mzazi au kuita baba mkubwa au baba nani. Sawa. Hii ni jengo ambalo lina unit mbili. Unit ya kwanza ina chumba na sebule mara tano, yaani chumba sebule, chumba na sebule zinakuwa mara tano. Na katika hizo chumba sebule, ina maana chumba inakuwa ni self na sebule inakuwa na jiko lake. Kwa hiyo ni chumba self, sebule na jiko mara tano, na kuko kuna choo cha public pia kwa ajili ya visitors, wale wanaotembelea, wale wageni wanaotembelea, watu ambao watakuwa wamepanga hapa, lakini pia na wale ambao watakuwa wanatumia frame huku za biashara au wafanya biashara wa eneo hili, kwa sababu wafanya biashara ambao wanafanya biashara katika frame hizi wanaweza kuwa miongoni mwa wapangaji pia wa hizi majengo ambayo yamekaa nyuma. Kumbuka nimeanza na slogan ya kuhusiana na wapangaji, sio kwamba kila mpangaji anatakiwa achangamke aache ujinga, hapana. Basi kuna watu wengine ambao wamepanga kwa sababu sio lazima uishi kwako. Unaweza ukapanga ili kuwa karibu na sehemu ambapo unafanyia kazi, sehemu ambapo wewe unafanyia biashara. Zipo sababu nyingi za wewe kupanga, ila kibaya ni wewe kupanga huku ukiwa hauna namna, kwa maana kwamba huna sehemu ya kuishi. Kuna baadhi ya watu wengine wameenda mbali zaidi, unakuta mtu amepanga nyumba ni apartment, of course anaweza kulipia kodi kubwa sana, lakini hana pa kujihifadhi au hana nyumba yake. Huyu ni mjinga, na nimwambie tu ya kwamba maisha haya ni mafupi sana, na kama maisha ni mafupi sana, vile vile maisha ya kuwa na pesa wewe au kuwa hivyo ulivyo ambavyo unajiona una pesa yana muda mdogo sana kuliko maisha ambayo wewe unaweza ukahisi ni mafupi. Kwa hiyo ni vyema ukajipanga, kwa sababu waliosema ponda mali kufa kwaja mpaka leo tunawaona, na pengine waliziponda mali muda mrefu sana, sasa hivi wanaendelea kutaabika na kudhalilika, kudharaulika, wakionekana kwamba ni watu wa hovyo, lakini huko nyuma waliweza kuwa na nafasi wakazitumia vibaya. Kwa hiyo angalia leo hii usije ukawa wewe ambaye unaitumia nafasi vibaya. Jipange, jichange, tengeneza makazi yako. Kuna mtu ambaye ameendelea kupanga kwenye chumba chake, anapanga kwenye chumba na sebule, lakini yuko na malengo ya kujenga nyumba ya vyumba sita, of course, na kiwanja nacho. Sikukatishi tamaa, lakini ninakuomba utoke hapo ulikopanga na ukajenge chumba na sebule hicho hicho ulichopanga hapo, ili baadaye ujipange kujenga nyumba yako ya vyumba sita ikiwa inatokea kwako, kwa sababu lolote linaweza likatokea ukajikuta hupati tena kile ambacho unakipata kwa sasa. Kwa hiyo ukajikuta unaishia kuwa na kiwanja, na kiwanja lazima ukiuze tu, kwa sababu utashindwa kukiendeleza, na mwisho wa siku ni majuto na pia kudhalilika. Hakuna atakayeweza kukusikia, kwa sababu sasa hivi tunakutana na watu wakizungumza kwamba bwana, mimi nilisha kushika pesa bwana, mimi huko nyuma nilikuwa na hela. Sasa unakutana na muda huo hana hata smartphone, yani kisha anatoa vitu vikubwa vikubwa kama nyumba na vitu vingine vyote, hata simu hana, lakini anaweza kuambia kwamba mimi nilikuwa na magari, nilikuwa na nini. Kwa hiyo epuka sana mtego huo hapo, kwa sababu anayejua kesho yako wewe au kesho ya kila mwanadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Pale anapokuwa amekupa nafasi, basi hakikisha unaitengeneza nafasi ya kuwa mtu fulani baadaye, kwa sababu wote tuna lengo la kuwa na familia. Sasa kama una malengo ya kuwa na familia na bado unaendelea kupanga huku ambako umeweza kupata nafasi ya kuweza kupata pesa, jenga kwako, ili baadaye utakapokuja kuwa na familia, basi familia yako ikute wewe tayari una kwako. Sasa hapo unaweza ukajipanga na wewe kuweza kutengeneza malezi mazuri kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu maeneo ambayo ni nyumba za kupanga sometimes huwa zinakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu ya jamii unayokutana nayo. Watu wanakutana kutoka huku, mwingine huku, mwingine huku. Kwa hiyo kidogo kwenye malezi ya watoto wake inakuwa na changamoto sana. Kwa hiyo hakikisha unajenga kwako, hata kama ni chumba cha sebule. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kufanya biashara ya majengo ya kupangisha, sawa, hii ni biashara kubwa sana na watu wengi wanafanya hivyo kwa sababu wale ambao wanahitaji kuwa karibu na kazini kwao, wanahitaji kuwa karibu na sehemu ambapo wanafanya biashara, wapo ni wengi mno of course, na wengi wanahitaji nyumba za kupanga, kwa sababu sio lazima ujenge kila sehemu. Unapokuwa umejenga tu sehemu moja inatosha, labda kuwe na sababu nyingine ya wewe kuweza kufanya hivyo, lakini kama hakuna sababu ya wewe kuweza kufanya hivyo, unaweza ukaendelea ukatafuta nyumba yako ukapanga, iwe ni apartment au chumba na sebule au chumba, mradi tu ikiwe kinakutosha wewe na matumizi ambayo wewe umepanga kuyatumia hapo. Ukishapanga hapo na mambo mengine yanakuja kwenda fresh. Sasa wewe unataka watu waje wapange kwako, Umetengeneza mazingira mazuri ya watu kuja kuishi kwako vizuri, wasije wakapata shida ya aina yoyote ile pale. Sasa apartment tu kama hizi hapa, sawa. Mpangaji anapata vitu vingine vya ziada tofauti na chumba na sebule. Ina maana chumba chake ni self na sebuleni kuna jiko pia. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana yeye kuweza kulala na mtungi wa gesi, au yeye aweze akae sebuleni hapo hapo, lakini pia kuna ndoo, mabeseni, hapo inakuwa sio mbaya, haileti picha nzuri. Japo inakuwa sio mbaya, lakini haileti picha nzuri, kwa sababu unapokuwa umekaa na mtungi wa gesi sebuleni, lolote linaweza likatokea ikawa ni hatari kwako. Kwa hiyo mpangilio wa jengo hili hapo umepangilika vizuri na ni la kisasa kabisa. Kiwanja kina upana wa mita 22 na urefu wa mita 20. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiwanja cha kawaida sana, sio kikubwa sana, lakini of course jengo limetulia na wewe mwenyewe unaweza kutazama hapo mpangilio wake ni very superb. Lakini pia kwa ramani nyingine nyingi na ambazo tunaziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini videos ndefu na za maelezo ya kina kama hii hapa. Usisahau kutufollow na kusubscribe katika YouTube channel yetu, vile vile kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia jina la Makazi Mpanda. Utakapotupata huko unaweza kuuliza swali lolote lile pale ambapo pengine nimesahau kuelezea katika maelezo yangu hapa, ukaniuliza huko ili tuweze kujibizana vizuri na tuweze kupatiana elimu, tuweze kuelimishana kwa namna moja au nyingine. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza, na hii ni Roof Plan. Karibu sana YouTube.